أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu watazamaji wa Africa TV Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika mfululizo wa darasa zetu ambazo tumezianza huko nyuma, darasa ambazo zimelenga kufafanua japo kwa mukhtasar baadhi ya vitabu vya ilmu ya hadithi ambavyo wanavyuoni wetu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu awarehemu, walikusanya hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo tofauti tofauti. Wapo waliokusanya katika hadithi zinazohusu masuala ya itikadi na tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo waliokusanya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya akhlaq na adabu na tabia njema, na wapo waliokusanya hadithi ambazo zinagusa moja kwa moja masuala ya sheria au fiqhi ya Kiislamu, kama vile mambo ya tahara, mambo ya sala, mambo ya hija, zaka, saumu na mengineyo, lakini pia mambo ya talaka, mambo yanayohusiana na kulea watoto, mirathi na mengineyo. Tukasema kwamba tumeonelea baada ya kuwa huko nyuma tayari tumekwisha fanya hivyo, kwa maana tumekwisha fafanua kadri alivyotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefafanua kijitabu 40 an-Nawawi cha Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, tukafatilizia kitabu al-Kabair cha Imamu Dhahabi, na vyote hivyo tumetimiza na kukamilisha kazi husika. Tumeona tufatilizie katika mlolongo huu kitabu Umdatul Ahkam cha Imamu Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Katika vipindi vilivyotangulia tulisema tumechagua kitabu hiki ambacho mtiririko wa maudhui zake ni zile maudhui za fiqhi ya Kiislamu. Utakuta sehemu ya kwanza kitabu tahara, itaenda hivyo hivyo, saumu itaenda hivyo hivyo, zaka, mpaka mwisho. Na vitabu vilivyoandikwa katika mtiririko huu vingi sana, ikiwemo Bulugh al-Marami Imam Ibn Hajari rahimahullahu ta'ala, vikiwemo Muntaka al-Akhbar na vingine vingi. Tumechagua katika kuanza mtiririko huu kusherehesha na kufafanua na kupata zile ahkami za kisheria kupitia ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumechagua kitabu Umdatul Ahkam. Na vipindi vya mwanzo tulikuwa tunasemea kwamba kwa kuwa ilmu ya hadithi ni ilmu adhim tokea tangu na tangu, kwa sababu ni kutafsiri na kuyaweka wazi katika umma mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili la kuwa zipo ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la kale. Waislamu tokea ulimwengu umeanza na tokea Mtume sallallahu alayhi wasallam awepo katika ardhi na hatimaye baada ya kukamilisha ujumbe wake kufariki, Hakuna Muislamu ambaye anakana kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo maneno aliyokuwa akiyasema, ima katika maisha yake ya kawaida au katika maisha ya ufikishaji au katika maisha ya kufafanua baadhi ya maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akitamka baadhi ya aya, Muislamu wa kawaida alikuwa hawezi kupata ufafanuzi wa vitendo. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa amri wa aqimu sala wa atu zaka, hii ni aya, na kwa tafsiri rahisi ya Kiswahili ni kwamba Allah anaamrisha simamisheni swala na toeni zaka. Sasa kama si Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutimiza majukumu yake ya kufafanua namna swala inavyosimamishwa, namna swala inavyoswaliwa, namna swala inavyotekelezwa, na pia namna ya ibada ya zaka inavyotekelezwa, mali zipi hizo na kwa wingi gani, na nani apewe na wakati gani anapewa, na nani asipewe na kwa nini hapewi. Kama hayo yote asingeyafafanua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akina sisi kwa akili zetu za kawaida tu tusingeweza kufanya hivyo. Kwa hivyo ule ufafanuzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo mbalimbali ya ibada na yale aliyoyasema katika maeneo mbalimbali ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ndicho ambacho wanavyuoni wa Kiislamu wanaita hadithi. Na ilmu ya kuyajua hayo, zipi ndizo na zipi amesingiziwa, hiyo ni ilmu ya hadithi. Sasa tulishughulika katika vipindi vilivyotangulia kabla hiki cha leo kuelezea kwa kiasi ambacho aliyafikishwa na Mwenyezi Mungu anaweza akagundua ukweli. Tumethibitisha ukweli wa kuwepo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sambamba na hilo tumeelezea upotovu na upungwani wa watu wanaodai eti kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana kinachoitwa hadithi, na kwamba kinachoitwa hadithi ni ile Qur'ani tu. Hayo maneno hayana nafasi. Haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote akitaka kula, akitaka kuelekeza jambo, ananukuu aya anaisoma. Ukisema hivyo unakosea mno. Wapo waliokemewa katika majambo mbalimbali, huyu kaambiwa hivi, huyu vile, ikiwa nje kabisa ya Qur'ani. Sasa hilo tulilitimiza katika darasa zilizokamilika kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na msaada wake, na tukaelezea baadhi ya vitabu vya wanavyuoni wanaotegemewa ambao wameeleza ukweli wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na upotovu wa wale wanaodai kuwa hakuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Darasa yetu ya leo itajikita sana katika hatua hizi za awali, kuendelea sasa na lile darasa la kitabu Umdatul Ahkam. Kitabu hichi kimeanza na utangulizi wa shekhe mwenyewe mtunzi au mkusanyaji, na kwa kuwa lengo letu ni kusoma hiki kitabu na mtazamaji wetu akitaka aweze kukisoma kupitia television hii ya Africa TV, tumeona tusome neno kwa neno aliloandika Imamu Al-Maqdisi katika kitabu chake hicho. Na kwa kuanza tumeona tusome utangulizi wa kitabu neno kwa neno, tupate picha na maudhuu ya kitabu hiki. Baada ya hapo, insha Allahu Taala, tutafatilizia kuzisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizomo humo moja baada ya nyingine kwa utaratibu maalum. Kwa kuwa hii ni darasa na si mawaidha ya jumla, utaratibu wetu utakuwa ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa Tutakuwa tukisoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo, neno kwa neno, bila kuitafsiri. Ikimalizika hapo, tutafuatilizia hatua ya pili, kutafsiri maneno ambayo tunadhani yanahitaji kama misamiati kueleweka. Na baada ya hapo tutatafsiri neno kwa neno ya ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kupata picha ya jumla. Na baada ya hapo tutakuwa tukiona na kufahamu. Baada ya kufahamu hadithi ni kitu gani hadithi inatuelekeza, tutasema hadithi hii inatuelekeza kwenye mambo yafuatayo: mosi kadha, pili kadha, mpaka mwisho wa hadithi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuweza hilo na atupe taufiki ya kupatia yale tunayoyaelekeza. Tunaanza kama alivyoanza mwenyewe kitabu chake. Kimeanza kwa utangulizi. Imamu Al-Maqdisi ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amesema kama ifuatavyo: Alhamdulillahi Alwahid Alqahhar. Utangulizi ni mrefu, hatuwezi kuusoma wote halafu ndo tukaanza kuutafsiri. Utangulizi huu tutatafsiri neno kwa neno. Imamu Al-Maqdisi amesema alhamdulillahi al-Malik al-Jabbar, kila sifa njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo mfalme mwenye nguvu anayeweza kuwatenza nguvu wengine. Kila sifa njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ndiyo mfalme mwenye nguvu anayeweza kuwatenza nguvu wengine. Al-Wahid Al-Qahhar, mmoja peke yake mwenye nguvu zinazoweza kumshinda mtu yoyote mwingine yule. Na hii ni tabia ya wanavyuoni waliotangulia. Imma hufungua vitabu vyao kwa bismillahir rahmanir rahim, au hufungua vitabu vyao kwa maana huanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi yeye na kumwelekea yeye. Hapa utaona ameanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi almalikul jabbar alwahid alqahhar, mmoja peke yake mwenye nguvu anaishinda katika mambo yake, anayeweza kuwatenza nguvu wengine. Baada ya hapo Shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu, anaendelea kusema wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia, anasema shekhe, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi kwamba hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea kusema Shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu, wahdahu la sharika lah, ni mmoja tu Mwenyezi Mungu, hana mshirika mola huyo, ni mmoja peke yake, ni mmoja katika kuumba kwake, ni mmoja katika kustahiki kuabudiwa, ni mmoja katika majina yake matukufu na pia sifa zake zilizotukuka. Hana mshirika katika hilo. Rabbi samawati wal ard, yeye ndiyo Mola mlezi na muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo. Yeye ni Mola wa mbingu na ardhi, yeye ni Bwana wa mbingu na ardhi. Wama bainahuma, na vilivyo kati ya mbingu na ardhi. Al-Aziz Al-Ghaffar. Allah subhanahu wa ta'ala anamiliki vyote. Anamiliki kwa namna ipi? Hayo insha Allahu ta'ala tutaelezea baada ya mapumziko mafupi.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق